Unaona kuna wagombea urais wengi sana sasa hivi na vyama vingine ndio mtu mwingine anasikia kwa mara ya kwanza, lakini wengine wapo siku nyingi tu. UPDP, kuna NLD, CCK, umepata, kuna ziko nyingi sana. Sasa tukasema ngoja tuangalie sifa ya wale wanaogombea, sifa, wana sifa gani? Mnipata mpaka hapo? Hii video ambayo imekuwa ikitrend pale ilionyesha kiongozi wa chama mojawapo, UDP, akiwa anatoka kuchukua fomu na anasindikizwa kutokana na umri kuwa mkubwa, anasindikizwa kidogo na watu. Tukasema ngoja kwanza sasa, mbona mzee sasa hapa tu ndo anaanza kampeni. Ile kampeni inachosha, ile kampeni is very aggressive. Ile kampeni unasafiri kwa kwenda mbele, tena unasafiri kwa barabara sana, yani inabidi uwe ni mtu ambaye ni uko shupavu, uko strong. Lakini sasa ule umri, mbona jamaa, huu sio wakati wa kufanya hivi, umri huu utaweza eh? Ikafanya sisi tujadiliane hapa kusema sasa mwingine akasema mbona mzee angepumzika tu eh? Ilitokea kule Marekani kwa rais mstaafu Joe Biden kwamba alishindwa kuingia kwenye kampeni, akasema hapa bwana, tutaingia pabaya, umri, ugonjwa kidogo, ni vema kabisa upumzike, umwachie deputy wako ambaye ndio Kamala Harris apokee kijiti kuanzia sasa, na ikawa hivyo. Sasa tunajiuliza tukiangalia mwenendo kama huu hapo, wewe unaona ni sawa? Yani Afrika inaweza ikawa inakwama kimaendeleo kwa kushikilia viongozi wa umri mkubwa zaidi.